Wundanyi constituency, Taita Taveta, have been rising recently as 5 people killed within 2 months. Among the killed were 2 women, where one was raped before being killed, while the other was raped and her body parts chopped off. Taita Taveta residents and leaders are now demanding justice as 10 suspects arrested so far.
Sisi kina mama ambaye tunajua kuomboleza, tutapiga magoti na tutaomba, na hakika Mungu atasikia maombi yetu na haki itapatikana kwa dada yetu.
Hatutachoka na Choke kwa sababu Choke ni kwetu, si ndio? Mtachoka na kwenu? Hatutachoka na hatutahama, huku ni nyumbani, lakini kazi ni lazima ifanyike. Mimi nataka kuambia wenzetu ambao wametumwa hapa na serikali kutulinda, it is not going to be business as usual. Nataka mfanye ile kazi iliwaleta hapa. Kama hamuwezi, muondoke kama wengine walivyosema, wengine walete wafanye kazi. Kwa hivyo sisi, we as leaders ambao tumechaguliwa na wananchi, tuwe sauti yao. Tutawafuatilia kuona ya kwamba watu wetu wanalindwa, kuona kwamba haki ya waliodhulumiwa inapatikana.
Wadi zote nne kumekuwa na mauaji ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwashako na Madam Mheshimiwa Haika, haya mambo tusiachie hapa hapa. Yakapelekwa kotini, mnasikia ameachiliwa, hakuna ushahidi wa kutosha, si ndio?